إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون. عباد الله، katika asri hii tunaoishi, kila mlinganizi anayelingania katika haki ili Waislamu warudi katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika au hisi ugeni wa hali ya juu, na kila mtu wa batil kumnyoshia vidole na kumzungumza kwa maneno ili kuwafukuza watu wasisikize sauti ya haki. Jambo hili lilimpata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akiona vibaya namna Makuraish walivyokuwa wakimpangia vitimbi alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala akamteremshia maneno ili kumliwaza mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuwa mambo haya hayakuanza na Makuraish, bali umma waliokuwa kabla yao hivi ndivyo walivyokuwa wakiwafanya mitume wao, na ndivyo watakavyowafanya wafuasi wa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Wakadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha, bimaana kama vile vile Makuraish wale mabwana wakubwa katika wao wanavyokupangia ewe Muhammad vitimbi aina mbalimbali, hivyo hivyo tumejalia katika kila mji tuliotumiliza mitume wetu wale wakubwa waliokuwa wakisikilizwa katika miji hayo, waovu wakiwapangia watu wa haki vitimbi aina mbalimbali ili kuwazuia watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuwalingania katika batil. Liyamkuru fiha wama yamkuruna illa bianfusihim wama yash'urun. Lakini hiyo mipango wanaoipanga madhara yake yatarudi kwa nafsi zao wao, lakini kwa ujinga waliokuwa nayo, kwa jahali waliokuwa nayo, hawatambui hilo. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria kwa kila anayelingania katika haki kumtahini kwa maadui ili idhihiri subra yake na auone utamu wa kuisimamia haki.
Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jinn yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhruf al-qawli ghurura walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu fadharhum wama yaftarun. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam ili asipate huzni kwa ule uadui waliokuwa wakimfanyia makufar wa Quraish. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan, na hivyo hivyo tumemjaalia kila nabii tuliyemtumiliza maadui, na hili litawapata wafuasi wa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, shayatin al-insi wal jinn, mashaitani katika watu na mashaitani katika majini. Yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhruf al-qawli ghurura, na hii ndiyo kazi yao, kutiana wasiwasi na kuwapambia watu ile batil ili wawahadae kuifuata batil na kuiwacha haki. Walau shaa rabbuka ma fa'aluhu, na lau kama Mola wako angetaka wasingeweza kufanya chochote katika hayo. Fadharhum wama yaftarun, basi wao wawache wapuuze na huo uzushi wanaouzua watu wa batil. Ibadallah, pamoja na vita alivyokuwa akipigwa navyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufaru Quraish na wengineo katika washirikina, Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha kushikamana na haki na kutoiacha, na hivi ndivyo ipasavyo awe yoyote katika wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fastamsik billadhi uhiya ilaik innaka ala siratin mustaqim. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, shikamana na kile ulichoteremshiwa katika wahi kutoka kwa Mola wako. Innaka ala siratin mustaqim, hakika wewe uko katika njia iliyonyooka, uko katika haki ambayo haina shaka ndani yake. Kwa hivyo kila mlinganizi wa haki usiteteleke wala kuingiwa na wasiwasi kwa vitimbi wanavyovifanya watu wa batil, bali shikamana na ile haki uliyokuwa nayo, usitikisike. Hakika wewe uko katika njia iliyonyoka maadamu wamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. Allah subhanahu wa ta'ala katika huu ulimwengu amewawekea waja wake waliotangaza kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kumfuata mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuwa hata wawacha bila ya kuwaonja. Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, hivi wadhania watu watawachwa hivi hivi waseme kuwa tumeamini bila ya kuonjwa na mitihani mbalimbali. Kwa mitihani katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo alitarajia kila anayefuata njia hii, na zaidi walinganizi watapatwa na mitihani mingi sana, kwa sababu ndiyo mfano wa kuangaliwa katika mujtamaa. Fasbiru ya ahla sunna, subirini enyi watu wa sunna. Maisha ya dunia ni mafupi mno. Kwa subra yenu Mtafurahia yale mtakayoyakuta kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, tangu kale mbinu za watu wa batil katika kuizuia sauti ya haki ni ile ile moja, aliftira, kuzua uongo dhidi ya watu wa haki. Waqala alladhina kafaru la tasma'u lihadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Na kadhalika katika mbinu zao ni kutumia kila njia ili sauti ya haki isisikilizwe. Tizama kufaru Quraish walikuwa wakihusiana na kusema la tasma'u lihadha alquran, msisikilize hii Quran, walghaw fihi, na anapoisoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpige ukelele, mfanye fujo ili watu wasisikie. La'allakum taghlibun, ili mpate kumshinda, bimaana apate dhiki na udhia, achoke kulingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atakapoacha kulingania katika njia ya Allah, mutakuwa nyinyi ndiyo washindi. Kadhalika kama tulivyotaja al-iftira, Musa alayhi salatu wassalam, kalimullah, alikuja pamoja na ndugu yake Harun alayhi salatu wassalam. Kikubwa ni kumlingania Firaun kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama wachawi wa Firaun walivyosema, in hadhani lasahiran yuridani an yukhrijakum min ardikum bisihrihima wayadhhaba bitariqatikum almuthla. Hawakuwa hawa wawili isipokuwa ni wachawi wawili, malengo yao ni kuwatoa nyinyi katika ardhi ya Misri ili waichukue ardhi yenu. Ibadallah, wapi alitaja Musa ardhi ya Misri? Wapi alitaja Musa kuwa ataka kuwaondoa watu wa Firaun ili awe yeye ndiye mtawala katika nchi ya Misri? Lakini ni uzushi waliomzulia ili kuwazuia watu kuifuata haki. Wanachotaka ni kuwaondoa katika ardhi ya Misri na waondoe zile njia zenu zilizokuwa bora kabisa ili walete mambo yao mapya. Na hivi ndivyo inavyokuwa katika kila zama. Fasbiru ya ahla sunna, subirini katika ulinganizi wa kuwalingania watu katika njia ya Allah, kwani hakika anayeshikamana na mafunzo ya mitume wa Allah bila shaka atashinda. Biayatina antuma wa man ittaba'akum alghalibun. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia maneno haya Musa na Harun kuwa wale watakaowafuata pamoja na wao hakika watakuwa wao ndio washindi. Ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya waja'ilu alladhina ittaba'uka fawqa alladhina kafaru ila yawm alqiyamah. Na haya ndio aliambiwa Isa alayhi salatu wassalam kuwa wale waliomfuata Allah atawajalia kuwa washindi mpaka kiyama. Na ndiyo aliyoambiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya ayuha nabii hasbuka Allah wa man ittaba'aka minal mu'minin, ewe nabii wangu, ni mwenye kukutosheleza wewe Allah subhanahu wa ta'ala na kuwatosheleza waumini waliokufuata wewe. Cha kuangaliwa ibadallah ni tuangalie tuko vipi katika kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na bila shaka kwa kufanya hivyo tukumbuke ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al-ashhad. Nusra Allah subhanahu wa ta'ala ataileta, Lakini yataka subra na jalad katika kulingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walhamdulillahi rabbil alamin.